Naam, uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, huku nikiwa na furaha tele kukualika kuanza kuziangalia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Nayekualika usiku huu mimi ni Hassan Ahmed ambaye nitakuwa sanjari kabisa na wewe kutokea sasa mpaka tamati ya Mshikemshike Viwanjani. Tuanze kuangalia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo. Kikosi cha Simba kimewasili salama jijini Tanga tayari kwa mchezo wa Jumamosi dhidi ya wagosi wa ndima Coastal Union ya Tanga. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali anaarifu zaidi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Tanga. Safari imekuwa ndefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu salama wa salmin tumefika Tanga. Tumefanya mazoezi asubuhi hii leo katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena pale Bunju, na baada ya hapo majira mchana safari ikaanza na hatimaye tumefika Tanga salama wa salmin. Vijana wanapumzika na kesho inshallah itakuwa ni siku ya kufanya mazoezi katika uwanja Mkwakwani pale uwanja Mkwakwani kwa ajili ya kuelekea siku yetu ya Jumamosi. Niseme tu ya kwamba kitu pekee ambacho kimetuleta hapa Tanga ni kuja kupigania alama tatu. Tunazihitaji alama tatu za Coastal Union kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba hapa Tanga na maeneo ya jirani ya kwamba Simba yao imefika Tanga na tuko hapa kwa ajili ya kupigania alama tatu. Tumemrejesha Juma Mgunda nyumbani kwao Tanga kwa mara ya kwanza safari hii anakwenda kucheza dhidi ya timu yake. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi nzuri ya kupendeza, na falsafa ya Coast na Simba inafanana, boli inatembea na tumeuona uwanja Mkwakwani umekuwa ni mzuri. Kwa hiyo tunaamini watu watakwenda kuenjoy boli ya Juma Mgunda, boli itatembea, lakini alama tatu nyama ndo ambazo zimetuleta hapa Tanga.
Wakati kikosi cha Simba kikiwasili katika jiji la Tanga, taarifa zinasema ya kwamba mitaa mbalimbali imeanza kuchangamka zikichagizwa na tambo za mashabiki wa timu zote mbili. Mashabiki wa Coastal Union wenyeji wa mchezo wakiamini wanakwenda kutoa alama tatu. Wakati huo huo, mashabiki wa Simba Sports Club, mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni, nao wakiamini ya kwamba wanakwenda kutoa alama tatu. Mariam Shedafa Jengata anakuja na taarifa kamili.
Kuelekea mchezo kati ya wenyeji Coastal Union na Simba Sports Club, nimezungumza na baadhi ya mashabiki ambao kila mmoja ana imani kwamba timu yake itaibuka na ushindi katika mchezo huo.
Tumepoteza mechi ya juzi kwa kuomba Mungu tu, bahati mbaya ile, ila wachezaji wetu wote sasa hivi yani wako vizuri. Ukimwangalia mtu kama Gerrard yule, yani yuko vizuri, anacheza vizuri, Mtenje ana perform vizuri, Mabadi striker wetu yuko vizuri. Yani Simba hawezi akatoka pale Mkwakwani. Tukajaze ule uwanja, mnyama mwenyewe sasa hivi anasuasua, anakuja kwa tabu sana. Yani wanafanya
Coast angekuwa mzuri kwenye mechi tano hizi alizocheza, kapoteza ngapi? Na Simba angekuwa mbaya kwenye hizi mechi tano hizi anazocheza, kapoteza ngapi?
huko Mbeya.
Sasa ili ujue kwamba Coast na Simba nani ni mzuri, angalia tu kwenye matokeo hizi mechi tatu nne walizocheza kwamba Coast kapoteza nyingi kuliko Simba. Sasa asitafute na nini ya kwamba atashinda Jumamosi, ni uongo.
Mimi nataka kukwambia uje Mkwakwani, uje Mkwakwani uone burudani.
Mkwakwani nakuja, Mkwakwani nakuja.
Wachezaji wetu sasa hivi wote yani wanajua tunapiga mpira wa chini.
Kiwanja kimerekebishwa, ndio mbaya zaidi. Yaani pasi za pigika, Simba siwajua pila biriani yani. Pasi za toka kama kawaida. Kwa hiyo kitu kilichowakosti kwanza, kiwanja kimekaa sawa, umeona? Yaani atakayefungwa kafungwa kweli, lakini namuonea huruma kiukweli. Huku na huku mashabiki wetu walikuwa walilia sana kuhusu Chama nini, nadhani watu wajua sasa hivi kwenye ubora wake jamaa.
Yaani sisi tuna uhakika kesho hiyo tarehe 3. Yaani Simba kasapa sapa labda kapata draw. Yaani hakuna timu mbovu sasa hivi kama Simba. Ukizingatia
Iko kitu anachokiongea cha ajabu kabisa. Hivi kweli unaweza ukafananisha Simba na Coast? Hebu muulize kwanza hiyo Coast yake aliyosema kwamba Simba imepotea, iko nafasi ya ngapi?
Sisi ndo wana Coastal Union wa Tanga na wamevuka wamekuja kwetu. Ina maana sisi ndo tumewapokea na tutawafahamisha kama tumewapokea Tanga.
Kesho kutwa tunampiga mtu 2-0. Kwanza msifiri mtu mzao wa saluti kama kawaida yake. Alafu tunakuja Chama pia atapata bao. Ndio hilo tu yani. Kwa hiyo wana Coast wakae kwamba wakijua kesho kutwa adhabu wanayo.
Wanajua wenyewe kama Tanga kwanza ukija uweze kuondoka na pointi 3. Hilo liko wazi. Kwa hiyo na wana hofu tu.
Mechi iliyopita amekufunga Kagere kamaliza.
Wanajielewa.
Afu akaziba jicho namna hii.
Kagere uko wapi sasa hivi?
Hata kama mna Kagere nakuja na kufunga na fili.
Hiyo haijalishi. Utaona tarehe 3.
Fanya hivi kwanza. Fanya hivi watu wakuone.
Ni mashabiki wa klabu ya Simba na Coastal Union wakizungumzia kuelekea mchezo huo wa Jumamosi.
Kutoka hapa katika tawi la Odo Umi Mwalimu ambapo lipo hapa stendi ya zamani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Wanasema uionapo ambari zinduna huwa haiko mbali. Tuangalie upande wa pili wa shilingi. Mashabiki wa Young Africans maarufu kama Wananchi wameipongeza timu yao ya Young Africans kwa kutimiza michezo 49 bila ya kupoteza, huku wakitamba ya kwamba wanaitaka Tanzania Prisons siku ya Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ili wamalize hasira zao ambazo walipoteza katika mchezo wao dhidi ya Ihefu Sports Club kule Mbarali Ubaruku mkoani Mbeya.
Kwa jinsi walivyoonyesha mshikamano, ushirikiano mpaka tumefikia katika hatua hii, ili limekuwa ni jambo moja la furaha kwa wengine ambao waliokuwa hawajafikia katika hatua kama hii. Unaona eh? Hii imetukumbusha sisi wengine Arsenal alivyoifanya. Arsenal anafikisha 49 anakuja kufungwa ya 50 na Man U. Kwa hiyo ndio walivyofanya wananchi. Kwa hiyo tuko pamoja na wananchi, tuendelee kushikamana nao na tunaendelea kupambana kama walivyopambana hapo mwanzo. Tunamsubiri anayekuja kwa sababu Prison kumfunga Yanga ni sawa sawa na kunguru kumnyea binadamu.
Tumejiandaa vizuri, tutafanya vizuri, tuna imani Mungu atatujalia tutashinda. Na kilichotokea kule Mbeya ni mojawapo ya michezo. Unajua timu kama ya Yanga michezo 49 bila kufungwa, hicho kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wenzetu huko nyuma wote washafungwa, lakini sisi tumemaliza michezo 49 bila kufungwa. Yaani mpokea kwa mkono mmoja, umeona, na tujiandaa kwa mchezo mwingine ambao unakuja siku ya Jumapili.
Ni mchezo utakuwa mzuri, ni mchezo ambao tutajipanga vizuri ili Prison tumdondoshee kile kipigo ambacho kwa tulimkusudia EF. Lakini EF katika michezo 49 EF alijitahidi sana na ni mchezo wa kawaida kwa sababu katika mpira wa matokeo matatu, na mpaka wale wenzetu walishangilia sana kwa sababu kama timu ya Argentina ilivyofungwa na Saudi Arabia mpaka watu walishangilia sana kutokana na nini, ukubwa wa timu. Kwa hiyo Yanga kufungwa na EF ni kama jambo la nchi kabisa. Ni timu kubwa imefungwa na timu ndogo. Kwa mpaka sasa hivi tunajiandaa, yoyote anayekuja sasa hivi tumwandalie kipigo kikubwa, kwa sababu sana kuja taifa hapo uwanja Mkapa, utaona kitakachotokezea hapo ni kipigo kikubwa sana, na huku tukijiandaa na kila timu inayokuja ni kipigo, ni kipigo tu.
Sasa Jumapili sisi tunaanza moja Jumapili, tunaitafuta mechi 50 zingine mbele. Sio 49 sasa hivi tutafuta 50, tunaanza Jumapili na Prison, na atakaye kuja atakufa zaidi na zaidi tena. Kwa sababu kama tuliweza kucheza mechi 49, basi Jumapili tutaanza na mechi ya kwanza kuifikisha tena mechi zingine 49 hadi huko mbele. Kwa sababu wachezaji tunao wa kupambana, viongozi tunao, na tutashikamana na tuna uwezo wa kutafuta mechi zingine 49.
Mimi sina wasiwasi. Ile kufungwa kwa mechi ya juzi ilikuwa kama ni changamoto kwetu, na kwamba ametuamsha EF kutufunga kwetu, lakini wewe tukikutana naye tuko kwetu kama ni mpinzani wetu, kama vile ndo tunaanza moja, yani ligi kichapo tu kwenda mbele. Na tuna imani na timu yetu, tuna imani na viongozi wetu na mashabiki. Sasa hivi tunashikamana kwa umoja tuweze kusonga mbele. Kufungwa ni kawaida tu, ni moja ya mchezo, kama vile tumekurupushwa tulikopo singizini. Sasa hivi tumejipanga, tutakwenda sawa, tunaanza na Jumapili hapa kwenye timu yetu, hatuna wasiwasi.
Naam, kwa upande wa Prisons, afisa habari wake Jackson Mwafulango ametamba kwamba Jumapili wanakwenda kutonesha kidonda cha Ihefu ambacho Ihefu Sports Club waliwasababishia wananchi kwenye uwanja wa Highland Estate kule Mbarali.
Mimi ni mzaliwa Mbarali. Yeah, mimi mzaliwa Mbarali, hospitali ya Mission Chimala pale. Kwa hiyo na sio msemaji wa timu ya Mbarali, ila mimi naweza kana nawakilisha na Mbarali. Kwa nafikiri itakuwa na jambo zuri ambalo litafanyika siku ya Jumapili kuelekea mchezo huu muhimu muhimu kwetu, kwa sababu target ya klabu ilikuwa tu ya kwanza si kushinda mchezo, lakini kwa sababu ameshinda IF si mbaya. Kama klabu tunaamini tuna uwezo wa kwenda kukikuna kidonda. Unajua katika raha ya kidonda kinacho mwilini, hata wewe mwenyewe unajua, wewe unajaribu kupitisha kiganja chako taratibu kikuna pale, usikitubue kwa maana kwamba ukisongezea maumivu, kikune tu, ile raha unaoisikia ndio raha ya kidonda. Kwa hiyo nafikiri kazi yetu ni kwenda kukuna kidonda siku ya Jumapili. Na tupo tayari kwa ajili ya kuwafanya Watanzania wafurahie mpira. Kikubwa tu ni kwamba tuwaombee waamke salama kama walivyo hivi sasa, wawe na afya njema kama walivyo hivi sasa. Kama club tunaamini itakuwa ni mechi nzuri, mechi ni ubora mkubwa, na tutakwenda kuwapa test nyingine ya ugumu wananchi, kwa sababu tulishawapa mara kadha wa kadha. Na tumuombe mwalimu wetu Patrick Okomo Odhiambo na benchi lake la ufundi waamke salama pamoja na vijana wao, na kile ambacho anakifanya kwenye uwanja wa mazoezi basi kafanyike uwanjani. Lakini nizungumze kupitia Azam TV kwamba haitakuwa mechi ya kitoto, na lengo la club ni kuhakikisha na kuendeleza kile ambacho zetu wamekianza, kwa sababu mti kishapandwa, dawa ya kufanya mti ukue kwa afya njema ni kumwagilia.
Na matajiri wa Chamazi Azam FC watasafiri kwa ndege Jumamosi hii kuelekea mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo Jumatatu ya Disemba 5 watacheza mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Polisi Tanzania. Kaimu ofisa habari wa Azam Hashim Ibwe amezungumza hali ya kikosi ilivyo na mipango yote ya safari.
Mechi yetu ijayo tunacheza dhidi ya Polisi Tanzania na ni mchezo ambao utapigwa ushirika Moshi. Tunategemea kikosi kuondoka hapa siku ya tarehe 3 jioni. Kinasafiri kikosi kamili kwa njia ya anga na njia ya ardhi. Linaenda jeshi kamili Moshi kwa ajili ya kuzifuata alama tatu za huko. Ni alama tatu muhimu sana kwa sababu kwa namna moja au nyingine ziko kwenye mpango wetu wa zile mechi 10 kwanza. Na niweke ufafanuzi, watu wanaweza kudhani labda mechi 10 tunategemea tushinde hizo tu alafu basi. Ni objective yetu ya kwanza ambayo tuliiweka. Baada ya hapo tutaona kwamba kushinda mechi 10 inawezekana, tunakwenda kwenye objective 2 ambayo ni kushinda mechi 15 za ligi ambazo zimesalia. Itakuwa imebaki mechi hii moja na mwisho wa siku tutakuwa tumekamilisha azma yetu ya ubingwa. Kwa hiyo timu iko vizuri, imetrain tena leo na hakuna majeraha yoyote ambayo yameripotiwa. Ni hitilafu ndogo ndogo tu ambazo walipata Akaminko na Idris Ilunga Mbombo, lakini wanaendelea vizuri na sio kwamba hawaendelei vizuri kiasi cha kuto kucheza, la hasha. Mwalimu ameamua tu waendelee kupumzika kwa kipindi hiki na tunaendelea kusubiria James Akaminko. Kwa wale ambao wamemiss atakuwepo kwenye mchezo dhidi ya Polisi.
Na taarifa hiyo ya matajiri wa Chamazi Azam FC na tupeleke kwenye mapumziko mafupi. Ni kusihi tuendelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kusalia nasi huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, bado niko nawe mtazamaji sako kwa bako. Tuendelee kupakua na kuzitazama taarifa ambazo tuko nazo kwenye Mshikemshike Viwanjani. Ligi kuu ya NBC imeendelea tena leo kwa mchezo mmoja tu kuchezwa, ambapo wenyeji KMC wametoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Mbeya City. Goli la KMC likifungwa na mlinzi wa kati Ame Ibrahim, wakati lile la Mbeya City likiwekwa kambani na Richardson Ngondia. Baada ya mechi kumalizika, kocha mkuu wa KMC Thierry Hitimana na kocha mkuu wa Mbeya City Abdallah Mubiru wote wamezungumza namna ambavyo mchezo ulivyokuwa.
Nafikiri tulianza vizuri, group ilikuwa iko compact, tulikuwa tunajua kama kidogo Mbeya City wanaanzia chini, hatukuwaruhusu kuanzia chini, kitu ambaye haikuwa comfortable kwao, ilikuwa inabidi wanani wanapiga. Kwa hiyo tukachukua mpira, tuli control game. Nafikiri tulipata nafasi nyingi, chance nyingi, tulipata na chance nyingi, lakini mwisho wa siku hatukumalizia. Sasa mistake moja ndani, na unajua kama ukisha kwa morali nzuri unakosa, unajipatia hope, ukifanya tena mistake, kwa hiyo swala zinakuwa tena masuala yanaanza kuwa mengi. Nafikiri hicho ndio tulunani tu ndio kilituma nafikiri ile kuruhusu ile goli mapema ili tu disturb kidogo.
To eliminate kutoka kwa wachezaji. Wanafikia wachezaji huko, kanafikia timu Mbeya City, hiyo timu ndogo, wanafikia hiyo small mentality ndio nataka kutoa kwa timu. Wachezaji wafikia ati wanaweza kufunga kila match wanapata nini. Kama wanapata draw, you see them celebrating. Celebrating a draw for what? Okay, you got 8 matches without getting matokeo. So I'm not happy at all with them. I'm not happy with their mentality. It was a very bad game, bad managed, and we finished first round on a very low note. I'm not really happy. The league on its own, ligi iko competitive, very competitive. Teams are very competitive, teams are organized. Kwa maana hiyo ndio reason I'm not happy with my players because all 8 draws tumefanya, tungekuwa tunaweza kupata matokeo kwa all those 8 draws, lakini wanacheza as if it doesn't matter to them. So very competitive, well organized.
Kagera Sugar itapambana na Ihefu kesho majira ya saa 10 za jioni katika mchezo ambao utapigwa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Kuelekea kwenye mchezo huo, makocha na wachezaji wa timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao kuelekea kwenye mtanange huo.
Mchezo ambao sisi tunauona utakuwa mgumu kwa upande wetu kwa sababu timu wamekuwa wana timu nzuri, lazima kwanza tuwaheshimu. Wana timu, wana wachezaji experience, wametoka kucheza mechi kubwa ya Yanga na kuweza kupata ushindi nyumbani. Kwa hiyo Inawapa motivation, inawapa chachu kubwa sana wenyewe kuja kupambana na Kagera. Kwa hiyo sisi kutokana kwenye hiyo mechi wanakuja kucheza na sisi, lazima tuwe na tahadhari kubwa. Kwa sababu gani? Watakuwa inawamotivate sana, wako very much motivated, na tuna imani na tunajua hilo. Kwa hiyo tunajua itakuwa mechi tough na itakuwa mechi ngumu kwa upande wetu.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata alama tatu katika mchezo wa kesho. Tunawaheshimu Ihefu, ni timu nzuri. Ukiangalia mchezo uliopita na Yanga wameweza kupata pointi 3, kwa hiyo wamekuja Mwanza wakiwa na morali juu. Lakini sisi kama Kagera Sugar tumejiandaa vizuri kuhakikisha kesho tunapata alama 3.
Tumekuja kucheza na Kagera Sugar ambaye wako uwanja wa nyumbani hapa Mwanza, na tunajua kabisa mchezo utakuwa mgumu, mchezo ambao utakuwa ushindani. Kagera Sugar wako juu yetu kwenye nafasi, ukiangalia msimamo wa ligi, na tuna hakika kwamba mchezo wa kesho, Mungu akijalia tukaamka na salama, utakuwa wenye ushindani na wenye mvuto kwa sababu ya mahitaji yetu sisi na mahitaji ya Kagera Sugar.
Morali iliyotupa mchezo uliopita ni kupata pointi 3 kwa timu kubwa au kwa timu kongwe naweza nikasema, kwa sababu ukiangalia tulikuwa tuna kiu ya kupata ushindi mfululizo. Mara nyingi tunaweza tunashinda, tuna draw, tunashinda, tuna draw, tunafungwa. Ilitupa morali kupata ushindi katika mechi ile, ukiangalia mechi kubwa, na kama walivyokuwa na maneno mengi yalikuwa yakiongeleka, mpinzani tulikuwa tunacheza naye hajafungwa. Kwa hiyo tuna morali bado ya kupata matokeo tena katika mchezo wa kesho.
Na baadhi ya wachezaji wa mashindano ya pikipiki maarufu kama Enduro wameshauri serikali kuwekeza katika mchezo huo, ikiwa ni pamoja na kurekebisha viwanja vya michezo ili vijana wengi waweze kupata morali ya kujiunga na mchezo huo.
Katika viwanja vya Dodoma Makulu ambapo mchuano mkubwa unafanyika kwa kushirikisha washiriki kadhaa akiwamo Cassian Chua aliyeibuka na ushindi.
Kwa ufupi tu hapa uwanjani, yani mtu kwa anazingatia mazoezi. Mazoezi pia ya gym nini, push up, kukimbia. Yani hapa kwa kusumbua kabisa, kama utumii kilevi chochote, pombe, sio sigara. Yani unakaa fresh. Yani hapa kwa jumla ni hapa kama lami tu.
Changamoto ni mawe na miba na vilima, kupanda na kushuka, mabonde na milima pamoja na kona nyingi. Speed pia, yani unatakiwa umaintain sana speed yako ili bike isiweze kukutoka.
Kikubwa ni maeneo ya kuchezea mchezo. Kikubwa hicho ndio kikubwa sana kuliko vyote. Na chengine cha pili, serikali ijue kabisa kuna mchezo fulani na kuna watu wanaupenda, na sio hapa tu, kwa sababu nchi tumealikwa Kenya, tumealikwa Uganda na kote tumeenda, lakini serikali haijui. Angalau tunajitahidi kwenda kwa balozi balozi, yani tunajua tunajipenyeza penyeza ili na sisi tujulikane. Sasa ni kikubwa ijue kabisa kuna michezo mingi Tanzania inafanyika, na michezo hii inafanyika nchi kibao, kwa sababu unaweza kupata mwaliko sehemu fulani ukajulikana, yani ukajulikana bwana, kuna nchi fulani, kuna nchi fulani, kwa sababu ndo kama hivyo tukienda tunapeperusha bendera yetu. Kama mimi nimeenda Uganda, Uganda nimechukua watatu na bendera tumepandisha pale, mwimbo wa taifa umepigwa, lakini hamna serikali inajua kama kuna watu fulani wameenda kufanya jambo.
Nilikuwa na shauri ni kupata support, kwa sababu kama support kama mwaka huu kulikuwa na game Uganda, ila si kwa sababu klabu yetu ilikuwa bado hatukwenda, wenzetu dawa walienda, walipita watu walitoka South wakaenda Uganda, kwa walienda kutuwakilisha kitaifa. Kwa hiyo na sisi ndoto zetu kama klabu Dodoma tunapenda tu twende kuwakilisha taifa la Tanzania.
Tumezoea kupishana na pikipiki tofauti tofauti hasa kwenye barabara zetu, lakini hizi pikipiki ambazo ziko hapa ni pikipiki maalum kwa ajili ya mashindano ya pikipiki almaarufu enduro. Na ushauri mkubwa ambao unatolewa basi ni kutoiga yale ambayo yamekuwa yakijitokeza hapa, kwa maana ya mwendo ambao umekuwa ukitumika, na endapo mtu atatamani basi afuate sheria, kanuni na taratibu, na afikie hatua ya kuwaona wahusika ili waweze kumwingiza rasmi kwenye mfumo, apate mafunzo na aelezwe taratibu, kwani matumizi ya mwendo ambao umekuwa ukitumika hapa kwa barabarani ni hatari. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Taarifa ya Joyce Mwakalinga inatufikisha tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Kesho nayo ni siku pana majaliwa Mwenyezi Mungu. Kwa niaba wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, mimi ni Hassan Ahmed, mtozi wa siku ya leo ni Baraka Addison Mpenja. Asante, nikutakia usiku mwema usiokuwa na mazonge wala bugdha ndani yake.